Naitwa Dr. Shimo Peter, kaimu mkurugenzi wa kurugenzi ya uchunguzi wa bidhaa na mazingira katika maabara ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Tuko hapa katika haya maonyesho ya wajasiriamali wanawake na vijana kwa lengo la kutoa elimu kuhusiana na shughuli za mkemia mkuu wa serikali, lakini moja wao specifically ni katika kuhakikisha kwamba wanazalisha bidhaa ambazo zinakidhi viwango vya ubora vya kitaifa na kimataifa. Na sisi tukiwa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ambayo ni maabara ya rufaa hapa nchini, tunatoa huduma ya uchunguzi wa hizi bidhaa na tuna mkurugenzi maalum kwa ajili ya uchunguzi wa hizi bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini, lakini tuna uwezo wa kuwapa taarifa ya uchunguzi ambayo imeainisha viwango, imeainisha viambata, lakini pia imeainisha kama ubora na usalama wa hizo bidhaa. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba wanazalisha bidhaa ambayo itamlinda mlaji, lakini pia wanazalisha bidhaa ambazo zinakidhi soko la ndani na soko la nje, na wanauza kwa mteja bidhaa ambazo zinaendana na thamani, kwa sababu watakuwa wameshajua ubora na usalama hiyo bidhaa ambayo wamezalisha. Kwa hiyo watakuwa na uhakika wa bidhaa hizo ambazo wamezizalisha na zinakuwa ni salama na bora kwa afya yetu sisi wote katika soko la ndani na soko la nje. Sisi tukiwa ni maabara ya rufaa hapa nchini na katika shughuli za uchunguzi wa kimaabara, maabara yoyote ile ili iweze kutambulika duniani au nchini lazima iwe imepata ithibati. Kwa hiyo sisi maabara zetu zimepata ithibati. Kwa maana hiyo, mfanyabiashara au mjasiriamali yoyote atakayetumia maabara za mkemia mkuu wa serikali atakuwa na uwezo wa kupata matokeo ambayo yanakubalika taifa na kimataifa, kwa sababu ithibati ni moja ya kigezo ambacho kinawezesha bidhaa yoyote ile kuuzwa nchi za nje, kwa sababu wote mtakuwa katika level moja ya ubora wa huduma ambayo tunaitoa ya kiuchunguzi wa kimaabara. Kwa sisi tukiwa ni maabara ya rufaa nchini, tunawashauri na kuwaasa kwamba waweze kutumia maabara ya mkemia mkuu wa serikali katika kupima bidhaa zao hapa nchini kabla ya kupeleka bidhaa hizo nje ya nchi, isije ikaenda kule ikashindwa kutimiza vigezo na kurudishwa. Lakini kama utakuwa umepima sampuli zako kwa kutumia maabara ambayo ina ithibati, ambayo itakuwezesha kukupa matokeo ambayo ni sahihi na matokeo ambayo yanakidhi viwango vya kitaifa na kimataifa, utakuwa na uhakika wa bidhaa ambayo umeuza kule nchini, nje ya nchi, kwa kuwa umepata matokeo na una cheti kinachotambulika kitaifa na kimataifa ya uchunguzi wa bidhaa kutoka katika maabara ambayo inatambulika. Kuendelea kutumia maabara ya mkemia mkuu wa serikali kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo wanazalisha zinakuwa zimekidhi, lakini pia sisi watumiaji pia tuwe na uelewa wa bidhaa na kuweza kuhoji kama bidhaa hiyo ambayo unainunua au inayouzwa sokoni imepimwa katika maabara za serikali au maabara za binafsi ambazo zinatambulika kitaifa na kimataifa, ili tuweze kuwa na afya bora, lakini pia tuwe na bidhaa ambazo ziko sokoni ambazo zinakidhi viwango vya kitaifa na kimataifa.
Tanzania. Mimi nikushukuru sana. Moja, tuendelee kushirikiana, mko chini ya Wizara ya Afya, lakini sisi ni wadau wenu namba moja, na ndio maana hata TBS wako wanadhani mnashirikiana vizuri, na kama kuna maabara hiyo mnaweza kutumia kuhakikisha ubora lakini na usalama wa vyakula na bidhaa nyingine zinazozalishwa na wajasiriamali ziwe katika kiwango au katika usalama unaotakiwa. Otherwise naamini elimu ya kutosha kwa wajasiriamali, maana ndio wasindikaji wengi sana wa mazao ya chakula Tanzania. Mjitahidi, maanake nimepita huko mikoani, kwa mfano naona hapa mmeweka hata mafuta ya kula, lakini na vyakula. Kuna changamoto bado kutoa kupata kwa mfano mafuta ya kula ya mwisho yenye ubora, lakini pia na utunzaji. Wanaweka juani, wanadhani hii, mimi sijasoma chemistry, lakini ukiweka juani mle muda mrefu, badala ya kuwa chakula inakuwa sumu. Tusaidiane, nimeambia mimi taasisi zangu, tusaidiane ili wakue wafanyabiashara wetu hawa waweze kukua. Taasisi za serikali lazima tuwasaidie. Kwa uwepo wenu hapa, mimi nafurahi kwa sababu mnawasaidia, wanapata elimu ili wazalishe kwa tija, lakini pia na usalama kwa walaji.